Wajaluo, mimi nawauliza aje, nani alituroga akili? Kwani ilikuwa lazima sisi wote tusupport William Ruto? Eti mimi nikipinga William Ruto nakuwa adui? Nasikia saa hizi mnapanga kutoa mtu anaitwa James Angry Orengo sababu anapinga William Samoei Ruto. Naona mpaka a junior in politics anaitwa Otiende Amollo sababu alipewa kiti ingine kidogo hapo. Sasa anataka kulinda serikali ya Ruto kama mwenye analinda kuenda mbinguni. Bwana, wacheni niwaambie, tusibebwe akili namna hiyo. Eti unapata hadi wazee wengine wawili watatu wamesanyika, wazee wenye wanaishi kwa mileage. Wazee wanaishi kwa mileage, wazee wanaishi kwa mileage. Eti wanasema Orengo must go. Kwani hii serikali ya William Ruto ni sisi ndo tulichagua, na kama haifanyi kazi, ya nini mnalazimisha nayo mtu eti lazima tufuate yeye? Hakuna mahali Orengo anaenda, hakuna mahali Orengo anaenda hata kidogo. Hakuna mahali Orengo anaenda. Orengo lazima akae hapo, alichaguliwa na wananchi, vile William Ruto alichaguliwa na wananchi, na ako na ruhusa ya kupinga William Ruto kama hafanyi kazi mzuri. Ako na right, ako na that freedom ya kupinga William Ruto kama hafanyi kazi mzuri. Sasa saa hizi eti ukipinga tu William Ruto, Wajaluo wanataka kukuua. Wajaluo wanataka kutoa Orengo. Hakuna maendeleo yenye sisi tunapata kwa hiyo serikali ya broad based. Hakuna hata moja. Ni watu wawili watatu ndo wana benefit kwa hiyo kitu. So msitubebe ufala, msitubebe ujinga. Sio lazima tusupport William Ruto. Orengo anatolewa kwa nini? Eti nasikia mpaka sasa hivi ma MCAs wameenda Nairobi. Wameenda kukutana na mtu fulani, MCAs wa ODM. Ndo wakuje waanze impeachment motion ya Orengo. Hakuna mahali ya Orengo anaenda. Na round hii watu watakimbia. Watu watakimbia. Tusibebe ufala hivi sisi kama jamii ya Wajaluo. Tusibebe ufala na mtu mmoja. Eti lazima tu mtu akienda mahali sasa huyo mtu anakuwa mzuri. Bwana Orengo ako na right ya kupinga William Ruto. Na Orengo huwa ni kama prophet. Huwa anaonanga mbele. Huyo Orengo yenye sasa hivi mnataka kumdharau sababu anapinga William Ruto. Haikukuwa lazima sisi wote tu support William Ruto. Haikukuwa lazima. Kuna baadhi ya watu wenye hawaoni uzuri yake na wamepewa ruhusa ya kumpinga. So hakuna haja mtuletee hii ufala yenu. Hii ufala yenu msituletee. Wajaluo msituletee ufala bwana. Mimi pia ni Mjaluo, tena naitwa Nyando. Lakini sio lazima mimi ni support William Ruto. We kama unataka kusupport yeye, support yeye kivyako. Sio mimi, sio watu wengine. Eti mimi nikipinga sasa nakuwa adui. Nikipinga nakuwa adui. Kama ambaye tuliamka asubuhi kuchagua Ruto. Hatukuchagua Ruto, tulichagua Raila Amolo Odinga. Na kama tulichagua Raila Amolo Odinga na Raila sio president, sinapinga ule mtu ambaye alichaguliwa na hawafanyii wananchi kazi. Sasa kama William Ruto hafanyii wananchi kazi, mnalazimisha nao Orengo afuate yeye. Bwana, tusibebe ufala bwana, tusibebe ufala. Eti sasa hivi mnasanyika eti Orengo sababu Orengo anapinga Ruto, sasa mnataka Orengo atolewe. Bwana, wacheni kubeba ujinga. Mtaishi hivi, tutaishi hivi hadi milele. Mimi nimekasirika sana.
Leo nataka kuongelesha mke wa Raila, Mama Ida Odinga. Juzi nimekusikia ukiambia Wajaluo wa embrace broad-based government. We hujui kwamba kuna wanawake kama wewe walipoteza watoto kwa sababu hii serikali? Hujui hiyo, na hawajakuwa compensated mpaka leo. Badala wewe uambie bwanako, "Baba nani, hii njia umeshika sio, Wakenya wanaumia." Wewe ndio wa kwanza unataka kufaidika kupitia damu ya vijana. Wewe ndio mtu mwingine umefaidika sana for a very long time behind the curtains kutumia jasho ya nini, vijana. Wewe, in fact, watu hatuja kuaddress, but sasa round hii tumeona sasa hata wewe inafaa tukuaddress. Familia ya Odinga mmetumia watu ya kutosha. Kwani pesa yote mzee amekutafutia hii miaka yote unataka kupeleka wapi? Hata yule mke wa Fidel ulimsumbua na mali ya Fidel mpaka akakuachia. We hii pesa yote unataka kupeleka wapi, Mama Ida? Hii pesa yote, pesa gitedwa terukure. This time Luos wamekataa. Kuna a lot of rebellion on the ground yenye hamuoni. Alafu watu wakiongea mnataka kuimpeach wakina Orengo. Mnawaimpeach na wanawaambia ukweli. Odinga family. Sasa ndio Oburu Odinga ukimsikia vile anaongea anasifu hii government. Na yeye ndiye alikuwa wa kwanza kukashifu hii serikali. Mama Ida, sasa hii wewe ndio wa kwanza kusema hii serikali ni mzuri, watu wa nini? Kwa sababu you are eating. Wakati ya Odinga family is eating, not all Luos are eating. Mmekuwa too much na mambo zenu za handshake.
We ni mama fua. Kwenda kabisa.